Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo, wana Mungu aliyo hai. Watazamaji mnanitazama mimi Prophet James Ndayishimiye, na waomba mtege sikio mnisikilize kwa makini, kwa sababu mimi ni mtu napenda kuwashauri, napenda kuwaonya na kuwaelekeza. Kwa siku ya leo, ushauri wangu nitashauri sana sana wale wanaosema wamempokea Mungu aliye juu mbinguni, wale wanaosema wanamfuata Yesu Kristo mwana Mungu aliyo hai, wale wanaosema wamepokea uokovu, wale wanaosema ni Wakristo wameokolewa. Naomba utege sikio unisikilize kwa makini. Dunia tunayoishi, binadamu wengi naye waona wanaosema wamemfuata Yesu Kristo mwana Mungu aliyo hai, hawajamfuata Yesu Kristo mwana Mungu aliyo hai. Wamefuata mapato, wamefuata mapato, hawajamfuata Yesu Kristo mwana Mungu aliyo hai. Wanatumia tu neno eti nimemfuata Yesu Kristo mwana Mungu aliyo hai. Waliomfuata Yesu Kristo mwana Mungu aliyo hai ni watu wanayejitenga na dhambi, watu wanayechukia dhambi, watu wanayechukia uongo, watu wanaosemesha ukweli, watu wanayevumilia. Hao ndio watu wanayemfuata Yesu Kristo mwana Mungu aliyo hai, kwa sababu lazima ujikane, lazima utapitia changamoto nyingi, lakini msimamo utabaki pale pale wa kusema ya kwamba nimemfuata Yesu Kristo mwana Mungu aliyo hai, nimejikana namfuata Yesu Kristo mwana Mungu aliyo hai. Kuna watu wengi wanasema ya kwamba wanamwamini Mungu aliyo juu mbinguni, lakini mimi nikiwatazama naona hawana imani, naona hawamwamini Mungu aliyo juu mbinguni, kwa sababu wamejiwekea kwamba Mungu wa ukweli ni yule anayetoa utajiri, yule anayopatia utajiri ndio Mungu wa ukweli. Sasa ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, sana sana wale wanaosema wameokolewa, wale wanaosema wanamjua Mungu aliye juu mbinguni, wale wanaosema wamepokea uokovu, naomba mnisikilize tena, kwa sababu tumewekwa duniani tumtumikie Mungu aliye juu mbinguni, tumtumikie Mungu aliyetuumba, aliyekuumba wewe na mimi, tumtumikie. Unaona? Lakini siku hizi unakutana wachungaji, walimu, waimbaji, manabii, mabishop na kadhalika. Unaona? Unakutana wanasema wanamtumikia Mungu, lakini ukiangalia muda wanayotumia kumtumikia Mungu na muda wanaotumia kutafuta mali haviendani. Watu wengi hawazingatii amri za Mungu aliye juu mbinguni. Watu wengi hawatii amri za Mungu aliye juu mbinguni. Lakini cha kushangaza sasa, wanatii amri za binadamu kama sisi. Leo ukimwona bosi akikwambia fanya hiki, utakifanya. Akisema uje nyumbani kwangu masaa haya, yani masaa yale lazima unazingatia. Lakini siku hizi amri za Mungu, kuwa na upendo, jikane, kemea dhambi, fanya hivi, hawazingatii. Sasa kinachoniuma mimi ni hiki hapa. Unakutana watu wanasema ni watu wameokolewa, ni watu wameitwa na Mungu, ni watu wanaomba Mungu, watu eti watu wa Kristo. Unakutana ugomvi unauliziwa kwao, uchawi unauliziwa kwao, unyanyaso unauliziwa kwao, matengano wanauliziwa kwao, waganga wa kienyeji unauliziwa kwao, ufrimason unauliziwa kwao, Illuminati unauliziwa kwao. Sasa ninyi mnamtumikia Mungu gani? Na jambo lingine, unakutana watumia muda mwingi wa kusemana vibaya, muda mwingi wa kulogana, muda mwingi wa kutukana, muda mwingi wa kuuana, muda mwingi wa uongo, lakini hawatumii muda mwingi kumtafuta Mungu aliye juu mbinguni. Hawatumii muda mwingi wa kumtumikia Mungu aliye juu mbinguni, kufikisha au kutimiza ile ahadi waliopeana na Mungu. Unaona? Leo ukifanya kazi company, kwenye kampuni ya mtu akikwambia ninyi kila siku saa 12 asubuhi mwe mmefika, kweli watazingatia. Lakini kwa siku ya leo ukimwambia bwana saa 12 tutakuwa tunafanya maombi, huwaoni. Ndugu zangu, mnaweka tamaa sana mbele. Tamaa ya mapato atawaponza. Atawaponza. Tumia muda kumtafuta Mungu aliye juu mbinguni. Sijasema usifanye kazi, lakini tumia muda wa kumuomba Mungu, wa kumshukuru. Kuna baadhi ya watu mimi nimewaombea, wengi wamepona, Wengi wamejibiwa, lakini muda wa kushukuru Mungu hawamshukuru Mungu. Na mimi siwaomba hata senti 5, hapana. Hawasemi Bwana, tumeona mkono wa Mungu kupitia Prophet James Ndayishimiye, au Mungu aliye juu mbinguni, Mungu aliye hai ameniponya kupitia mchungaji fulani, kupitia nabii fulani. Hawasemi, wanaogopa. Usione wa nguvu za giza, wanaotumia nguvu za giza eti wanaendelea kufika kwenye viwango, sio mchezo, kwa sababu shetani hawabembelezi. Shetani habembelezi, kwa sababu shetani hajakuumba, hawezi kubembeleza. Akikupatia vitu vyake anakuambia fanya, usipofanya anakuua, anakuondoa. Lakini Mungu wetu aliye juu mbinguni, ukimkosea, ukiomba msamaha, anakusamehe. Lakini shetani hawezi kusamehe. Mchawi hawezi kusamehe. Nimeshashuhudia watu wengi. Nakumbuka kuna jamaa mmoja alipoteza kitu kimoja kwa mchawi fulani. Akamwomba msamaha, akasema kile kitu ulichopoteza lazima utakilipa maradufu. Wachawi hawana msamaha. Wachawi hawasamehe watu. Hapana. Unaona? Waganga wa kienyeji? Hapana. Unaona? Waluminati, wa Freemason mpaka watimize zile ahadi zao. Lakini Mungu wetu aliye juu mbinguni, ukimwomba msamaha anakusamehe. Anakubariki, anakupigania. Hebu chukua fursa, chukua muda, utafakari. Mungu anakulinda mangapi? Anakuepusha na mangapi? Lakini leo unashindwa kumshukuru Mungu, unashindwa kutumia muda wa kumshukuru Mungu, wa kumtumikia kazi aliyokuagiza. Lakini una focus, unafanya 24/7 kazi ya binadamu kama wewe, kwa sababu unahitaji kulipwa pesa. Unaona? Ndio maana nasema watu wengi wanafuata mkumbo wa mali, wa pesa. Leo wakisikia mchungaji anatoa hela, wanakimbia kama Mungu wao, wanamwabudu. Lakini wewe ni mchungaji, unawaombea, unasema ukweli. Unawaombea wanapona, unawaombea wanabarikiwa. Kama huwapatii pesa, watakuita wewe ni mjinga. Watakuita wewe huombi Mungu aliye hai. Majina kama hayo mimi nimeitwa mara nyingi. Lakini chenyewe najua sisi tunayemjua Mungu aliye juu mbinguni, sisi tunayemtumikia Mungu kwa ukweli, sisi ndio matajiri kushinda hao wengine. Kwa mtu yeyote amenisikiliza na kufanyia kazi, Mungu aliye hai ambariki.